Because people bent to hate on you, they'll never want to hear the other side unless you're on their side. Kwa hivyo hata akienda huko kwa kina Banda ama kina nani, they'll want you to flow on their side. So the best thing is usually let people have their party. Simple. And that's what I wanted to make clear. Mimi, I don't speak to, I don't know when I last spoke to Nani, for real. I don't understand the last time. Hata mambo ya grief, ati ya grief, ati how you feeling, mwambie ati no, I've never spoken about it with anybody anyway. Because grief is a journey. Okay? And everybody has had their, even as I speak now, grief does not only come from a loss of a loved one, even a loss of a job. Even as a person, sometimes you're going through your own grief. Life has its ups and downs. So nobody is in a position to speak for anybody. Hata me, I cannot even speak for my own child.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Grief. I'm sure you've not been trained, okay, to handle grief.
Thank you, Wild.
And even my friends that I talk to, we just talk basic things. I don't power to them because I don't want to drain people. Grief is such a heavy thing that you don't just go blapping on everybody and explaining to themselves, because some people don't even have the emotional capacity.
Kimbia kwa Diana Ross huko saizi yuko kwa comment section playing victim.
Yes.
Yeah, nakumbuka.
Okay. Yeah, so she's saying, "Oh, I didn't say that. I don't know what I said." Wacha niwacheze exactly what she said so that you can see she's a liar.
Hey, wild kama wild.
Fika, si tumemiss Wild. Wild.
Hi everyone. Okay.
Makofi za Wild. Sijakuona kama mwaka.
I surely. Lakini it's been long. It's been a few days. Aya, guys, nilikuwa I'm doing something, so I'm like on the move. Ngoja tu niwaweke niwachezee kidogo. Aya, ilikuwa kwa hii live. Niko nje.
I think ati akona matanga, but the way she's behaving, because now she came here last time when I was in Ninio, and the way aliingia kwa maneno yangu, I think amesha heal, and someone should not tell me, someone should not tell me that, oh, ati haja heal, mwache ya heal, because ali heal mpaka akakuja kuongelea.
Hapo I will agree with you. Amesha heal because also we lost our beloved ones na by this time tulikuwa tumesha heal. Not
Healing process nine tofauti kwa heaven.
Here,
There are people that can mourn even for 2 years, even for 5 years.
umesikia venye amesema? Wacha ni rewind kidogo. She has definitely healed. Ngoja.
I think ati akona matanga, but the way she's behaving, because now she came here last time when I was in Ninio, and the way aliingia kwa maneno yangu, I think amesha heal, and someone should not tell me, someone should not tell me that, oh, ati haja heal, mwache ya heal, because ali heal mpaka akakuja kuongelea.
hapo I will agree with you. Amesha heal because also we lost our beloved ones na by this time tulikuwa tumesha heal.
Umesikia?
Healing process nine tofauti kwa heaven. There are people that can mourn even for 2 years, even for 5 years.
Yeah, kuheal
But in her case, TikTok wise,
No. Si hiyo ilikuwa part of healing. Kukucharaza ilikuwa part of healing. Unajua saa zingine kama hujahil pia unakuanga na hasira mbaya mbaya, unaweza hata ingililia mtu tu hivyo kwa barabara tu like that. So usiseme ati ameheal ati juu alikucharaza.
Oh. But maybe I mean, I feel that in her case, TikTok wise, I'm a heal, and that is why alikuja kwa kesi yangu, because you don't handle another case if you can't handle like guys, pia mimi nimesha heal, and that is why I'm on.
Na haikukuwa kesi yako pekee, sio? Hata
That day she was all over.
waliposhambulia FYP kwa Edna, mpaka akaanza hata kupima vile FYP ako na sauti ya kutetemeka kama shosho. Huyo ni mtu amesha, yani huyo ni mtu yuko sawa, like she's made peace with whatever she was going through.
So
Kwa sababu when you are mourning hauwezi kutoka kwa mourning ukaingia kwa Kwa makelele. Mtu hutaka pali hakuna kelele.
Haya, kwani ati alikucharaza?
Ya kunicharaza alikuwa na nini?
We,
No, YTK.
Ya kunicharaza alikuwa na nini?
No, YTK.
Si Tech Total alitucharaza hapa one month. Alianza 3 days after.
Okay, guys, I just wanted you to listen hiyo part ya Mwaheaven when she first talked. She said definitely niko na family members wamepitia kitu kaa hiyo na definitely wameheal. Nitawachezea one last time ndio ajisikie, because nimesikia akisema sikusema hivyo.
She's behaving. Because now she came here last time when I was in Ninio, and the way aliingia kwa maneno yangu, I think amesha heal, and someone should not tell me, someone should not tell me that, oh, ati haja heal, mwache ya heal, because ali heal mpaka akakuja kuongelea.
Hapo I will agree with you. Amesha heal because also we lost our beloved ones na by this time tulikuwa tumesha heal.
Healing.
Thank you. That is what I wanted to present. Aya, unaweza endelea kwa sababu sasa
Had whole conversation. Kama umeletwa tu kitu moja and then you just carry it.
Sorry, Wild, sorry.
Did you hear the whole conversation?
Moheaven, you see, I don't know what the conversation was. I'm only asking what I had, what I've been told.
Anyway, you have my number, Ati. If you want to get me, kama uko na shida na mimi uniambie, nitafute WhatsApp.
Mimi sina shida na wewe. I have no reason.
Bye bwana. I'm not ready for this, Ati. I'm really sorry. Bye.
Guy, mnasikia ile tone ako nayo? There she's pretending she's very innocent. I don't have time for this, Ati. Hey, Ati, you had my number.
she's defensive because she knows she said what she said.
Gosh.
Alisema yes, she has definitely healed. I have family members that have gone through the same.
Ay, guys, nifikishieni Wild.
Now she doesn't have the guts to admit amesema hivyo. Hana guts ya kusema hivyo.
Jamani, Wild ametuletea bonge la recording, guys. Simu gift hata at least tufike 1K.
Oma wako sawa, watani gift wako sawa, but unaona she's in her own words she said definitely ameheal.
Aya,
Okay.
aya, tuendeleeni.
It's okay. What I'm saying is that nobody should talk about my healing at all, and I'm repeating it. And if you went to Work in Abundance and spoke about my healing, that is so wrong because Heaven, me and you have not spoken anything about my healing. Unaona? We have not spoken totally. So you to go to a place and speak for me. Anybody that asks about Ati, tell them to find Ati because nobody knows me, what I'm going through. And me, I don't need anybody to answer anything for me. I tell that all the people that call themselves my friends, no, rule number one, I don't need anybody to go anywhere to speak for me. Hata usikia natukanwa mahali ama nafuata sema ukweli ama uongo, I don't need anybody to go up there at the end anaongea. That is something that I've told people time and time again, that as a person, I can speak for myself if I need to. So nobody should give themselves the responsibility. Of course, people will want to trigger you, ask you, do yourself a favor, say, I cannot answer for what I don't know about it. Unaona? Because when I was told that Mwaheaven was there saying that you have healed, I was so shocked because I don't think me and you have spoken about healing or anything to do with healing. That is what I was told, and that is what I asked you in public because you said it in public. I have no reasons to call you and ask you such things because you discuss them in public. You know me, I don't do petty grief. I don't talk to random people because not everybody knows how to handle grief. I'm sure you've not been trained, okay, to handle grief. And even my friends that I talk to, we just talk basic things. I don't power to them because I don't want to drain people. Grief is such a heavy thing that you don't just go blamping on everybody and explaining to themselves because some people don't even have the emotional capacity.
Kimbia kwa Diana Ross huko saizi, yuko kwa comment section playing victim.
Yes, she can do what she wants to do, but I made it very clear that me and Mwaheaven have not discussed anything about me. So when she got herself, when I saw that she went to Abundance to speak about me, I was like, why? Who? Because if she's someone that is, if someone asks you about that, she tells Them sijui hata naweza answer. Her speaking about me, that was disrespectful and that is wrong, and that's what I'm saying. So her playing victim at I should call her. Why should I call her? When she went to Abundance to speak about me, did she call me? Even did she tell me that she was kwa Abundance akiulizwa stori zangu? She didn't. Simple. That's what I'm making very clear. Mimi I tell even people that are my friends that hata ukiwa tu mahali usikie nikicharazwa, hata kama unajua ukweli, I want to save you the wrath because people bent to hate on you, they'll never want to hear the other side unless you're on their side. Kwa hivyo hata akienda huko kwa kina Banda ama kina nani, they'll want you to flow on their side. So the best thing is usually let people have their party. Simple. And that's what I wanted to make clear. Mimi, I don't speak to, I don't know when I last spoke to Nani, for real. I don't understand the last time. Hata mambo ya grief, ati niongelee story ya grief, ati how you feeling, mwambie ati no, I've never spoken about it with anybody anyway. Because grief is a journey, okay? And everybody has had their, even as I speak now, grief does not only come from a loss of a loved one, even a loss of a job. Even as a person, sometimes you're going through your own grief. Life has its ups and downs. So nobody is in a position to speak for anybody. Hata me, I cannot even speak for my own child. I can't.
Saint aliplay the recording. Maybe it was a misunderstanding or something. Me, but I didn't hear her huko kwa YTK.
Ebona huyu Mercedes hujifanya nanijua na hata nijui.
Sikuona hiyo.
I don't know, this person is so obsessed with me. Mercedes, you know you always follow me everywhere. I don't give a fuck whether you know me, you don't know me. That is not my business. It's your business. You're the one that know me. Nasikia ulisema mpaka unajua mpaka kwetu. Why are you so obsessed with me? And if you, kama unajua kwetu, so what? What is your obsession with me, bana? Huh? At you don't need to integrate. You force yourself to be relevant with me. Wewe Mercedes, you're trying sana nini watu wakujua na jina ya ati. Najua ati ni jina kubwa, lakini kuja mdogo mdogo mzee.
Yes.
Tuweke big screen. Vile ulikuwa umetuwekea.
Ew.
Okay, thank you.
Haya. Yaani matajiri watu 234. Tafadhali niko na hii samaki hapa. Imeshindwa hata kupin, wacha tu niendelee na recording.
Ala, thank you.
Farid,
You force conversations bana.
Ati, did you had the whole
something. So Mwaheaven amekuja ni kama amekuja war, yeah,
Sasa huyu blogger jamani.
Kwa sababu nilikuwa na moyo wangu kama
something. So Mwaheaven amekuja ni kama amekuja war, yeye hajakuja kuongea, amekuja akiwa defensive.
Thank you. Thank you guys. Thank you. At me the host, tap tap the screen.
Wewe birthday ziko na mambo. Kwani Mwaheaven amefungwa live? Aki kuna kitu sielewi kwani
Ameenda kutafuta mali watu wanafight ati huko ndio ameenda.
Koma Arwa ako kwa makikata.
We Arwa manager wa Madhiko, we nilisikia unaitwa.
So I have a question guys, wenye walikuwa hapa. Thank you Imani. Hapa ile Heaven alitoka huku alienda tena kwa hii live. After alitoka kuongea na Ati kwa Edna, alienda kuhostiwa kwingine. Hebu mtuambie.
So vile alidrop hapo kwa Edna ni kama alikimbia kwa Posto nye, ni kama alikimbia huko. Si unajua sasa, unajua pale kwa Edna, yes, hakuwa anakuwa ile free.
Okay. Nafuata tu pole pole.
Eh, yes.
Hata pia hao watazoom. Unajua pia wa Team Orange wakatazoom juu Ati yako hapo.
Sasa alafu ngoja nikwambie, si hizo tuhanda hata ushatumiwa darling, to edit eka tule tu edit eka kitu ingine na hizo manigan toa eka kitu ingine alafu una pin. Sasa surely si ushatumiwa mbona bado?
Oh, nitoa hizo zilijaa. Okay.
Aba sasa alafu eka zingine sasa. You feel me? Alafu una pin.
Lakini samaki ikae hapo hapo.
Bas sasa umeanza kushika rada.
Eh.
Nilikuwa nadhani watu wa maua washikanishaji. Nadhani watu wa
Edit. One minute. Ama niendelee, acha niendelee na recording tukiedit.
Za kuhusu mazishi, ati did you ask Mwaheaven about mazishi?
We?
Amepata space ya kunini vent, wacha vent.
Chanzo ni nini?
Si kwani Arwa nimekwambia I think hiyo nini.
Tumekutumia sasa Aru, apparently unajua leo nilikuwa kwa nani, kwa Saint.
Mazishi yake na yako.
Nikaambiwa ama tumzoom kwanza tumsikie, si ndio?
Hebu bring up
Hebu zoom you at least Aru aelewe.
I can say she's my friend because I know her from Facebook over 5 years. Sasa mtu kama Ati hata mwaka mmoja simjui. Niende kuclaim that I know Ati or she's my friend. We are acquaintance, yes. We have, she has my number, I have her number. Nilikuwa naenda kuchill kwa place yake. Unaona, akiwa na kitu, I always supported her. When she had every, hata mlikuwa mnaona, I'm that kind of a friend, when you have something I'll support you. And that's it. I don't know about that lady.
Umeona sasa ana shukurani. Saizi anakuona yeye kama jambazi, anakufanyia saka hizo saka zizi ni sarcastic kama nini? Sasa anapokile
Na nimefika the right time. Ehe.
Hiyo kitu ya mtu asiniongelelee. I don't want anybody to talk on my behalf.
Thank you.
Talk on her behalf. You should know that. I'm not
Pambane naye pale pale Mwaipe. Ulikuwa pambane naye pale pale.
No. Swale, sikuwa na
Swale mwambie mbona amehepa?
I didn't want. Sikutaka
Why hasira na wewe angepambana na haki hapa hapa.
Lakini Mwaipe akucontrol anyway.
And I didn't want. I didn't want.
Thank you.
Control, sikutaka, niliamua tu kushuka.
Mwaive si even tena.
I didn't want. I didn't want. I will not give her what she's looking for.
Yeah,
I didn't want.
Ah, sawa kabisa.
Kitu yenye tu ilienda pale, nienda kuconfirm kwa DBM kwa sababu DBM alikuwa anasema nilisema ati si rafiki yangu. Si, wacha nikuambie. Kama someone you know, of course I say ni rafiki yangu, but I can't say that I don't, I know her.
But unajua amesema watu, kuna watu wa illiterate walikuwa wanamwongelelea. Watu illiterate ni akina nani? Si alikuwa na refer wewe na nani na YTK.
It's okay. Thank God I'm illiterate. But I live how I live. I have the, like, I really thank God. Umeenda shuleni, nini umeachieve katika life?
Amekubali. Amekubali.
Unajua masomo si kila siku. What have you achieved in life? Your documents, na documents umeziweka hapo kwa nini, kwa mfungo wa kitanda.
Ni bangi aliachieve bangi. Ni bangi aliachieve jamani. Anajua kuvuta bangi
Yeah, wewe umesoma na mimi sijasoma. Let's bring things kwa table. Let's bring stuff kwa table. I know the most you bring for me is your certificate.
Wewe Heaven, wewe ati amesoma criminology.
Criminology ya kula wajinga hiyo ndo amesomea na bangi nyingi. Unajua
No, I don't want to talk. Me asiniongee eti aniite illiterate. She should never. Ati anafaa kujua hivyo.
Si umekubali sasa hivi umekubali you're illiterate.
Ati ajui wazimu wangu.
Imagine eti tu illiterate.
Na sitaki kwenda huko. Asifikirie ako na mdomo kunishinda.
Ndo amefika huko ndani Mwaive.
Ni venye tu nimeamua tu kuchill.
Mwaive
Sitaki maneno na mtu yoyote. Tuko na mpaka maprofesa kwa familia yetu. We have big people in our family.
Mbona si wewe?
Unaona? We have
Nimeshtuka, woi, ai. Ai, oh, ya, msiniambie ati kuma bana ananiongelea. Ako kwa platform gani?
Anajifanya, sikieni wazimu. Wazimu alikuwa anajifanya analala.
Ati kumbe ametoka kwa Kinyanjui,
Sikieni. Sikieni wazimu anajifanya alikuwa analala.
Sasa yeye amefika kwa Mahebe.
Ai, haki ya Mungu, Diana Ross needs some serious
Rose huwa ni wazimu na umesahau.
Wacha akanyage Mwaive.
And I see, yes, when you're my friend, I will be. Nina, you know that. When you're my friend, I'll defend you.
Na uko zero coins.
I will be there for you because I'm not a fake person.
Kunya anadanganya alikuwa amelala kibedu.
But you did say that she's not your friend today. I did not say she's not my friend.
You said that you don't know her that way. You don't know her personally.
So kwa hivyo ulikuwa umelala. I don't know Ati that much. That is very true.
No, I'm not, sio sahi, sio sahi.
Nani,
Nasema kuna recording ingine nilisikia ukisema you don't know her that much to talk about her sister.
I don't know kwa sababu alikuwa ananiuliza about her Ati's privacy, especially her nini burial ya
Sasa ndio yeye amerukwa na alikuwa anakaa something. So Mwaheaven amekuja ni kama
Eti I wish hiyo chai ingesaviwa kwa anti. Kuna ustu wengine hawajui kuserve chai, ni kama tunaimbiwa lullaby. Aliyekutuma kuja hapa kuimbiwa lullaby ni nani? Mbwa koko wewe. Aliyekwambia login TikTok alafu ukaona tu hapa hapa kwangu ndo utakuja kusikiza lullaby.
Aende atoke afind apate pahali pako interesting.
Si uni block.
Mi chukia watu kama hao, by the way.
Tafuta play live ingine iko interesting.
Everybody has their own style of doing things. If you don't like how somebody does their thing, just disappear. Nobody needs your input. It's not needed. Thank you, Black Woman King. Thank you so much. Tuendelee. Chai ni tamu.
I think amemaanisha
Thank you, Wild. Let's go.
No.
huko kwa kina nani, huko kwenye kulisaviwa, huko kwenye kwenye huyo Mwaheaven alienda.
Kwa Salehe haki. Anasema kwa Salehe kiki jameni. Hey, mama ungeandika mapema, ungeandika nani, ungesema kwa
Haki msi mnasoma comments.
Kiki, now look what you made me do.
Swalehe.
Look what you made me do, Kiki.
Kiki kwanza, Kiki tuachie comment section.
I'm sorry.
Wewe pambana tu na
I apologize.
recording.
Ai, bana. Pole basi.
Hivyo ndio
I blame Kiki.
Unajua wale badala waulize ni nini ilifanyika swala yako hapo anaropokwa kama choo.
Pole on our behalf.
Haki huyu host
But hivyo ndio text misunderstandiwa. Nani Kiki hana makosa. Pole lakini.
amesema tu I wish hiyo chai ingesaviwa kwa auntie. Kuna host wengine hajui anamaanisha venye wale wana respond badala wa nini waulize Mwaheaven maswali kina Swale.
Eh, juu kusikiza wangemwacha wangeacha Mwaheaven apeane story yake alanda, alafu ndo amuulize maswali. So kila mtu anataka kujua chene, kama Diana anataka kujua thing about that yeah.
Sasa huko Diana anajifanya oh, ndo nimetoka kuamuka, oh Swale naye sijui anasema nini.
Pole basi.
Kila mtu ako kwa hiyo level yake anaropokwa.
Mi sikuisoma.
Okay, tuendelee.
Mm.
Sawa. Host endelee.
Hui, hata sijui nifiche sura wapi jamani. Black Panther leo unanisomea. I divorce you officially.
Kwa sababu nilitoa na moyo wangu kama alikula alifanya whatever, I really don't care.
I'm sorry, greatness. I love you.
Yes, Ati, we used to talk. She was my friend. She has my number, but I can't say I know Ati. Ati, she can't say she's my friend. She knows me. Me and Ati, we know each other for the past. Hata tujamaliza mwaka. I used to respect her. And that is me. If I love you, yes, I'll be there for you. Nani, Nina, you know that. Nina, she's my friend for years.
We are friends, we are not friends. We used to talk, we used to love each other.
And we respect each other. Na mimi ujinga ya Nina hapa, I'll be there for her.
Mwaheaven There's some illiterate.
Which is which, you know?
I'm talking about image. I'm like, what? Eh, illiterate tena.
Yeah, mimi ni illiterate. Yeah, amesoma it's okay.
Haya.
Illiterate, but you count yourself as so educated, you are educated, and then putting down someone because of
Usiharibu na
Yaani hebu niwaulize, kwani Mwaheaven ni such a coward? Mwaheaven alipokuwa akiulizwa maswali na Hati,
Ameshageukia nani?
Eh.
Ameshageukia ati sahii anaanza kumcharaza ama ni mimi sisikii vizuri?
nani alisikia tu yenye Mwaheaven ameulizwa maswali hapa na Hati amejibu nayo? Hati, you have my number. Hati, you have my number.
Ameongea na kasauti kengine kama ananyongesha sijui nani.
Ime nini 10 temperatures up, yani unasikia alishikwa na shake amejam.
We
Acha afike huko. No, I don't know Ati. I don't know Ati
amesoma, amesoma, ni kama alikuzuia kusoma,
Hey, imagine leo ndo anajua hizo vitu zote.
ni kama alikushikia vitabu usiende shule.
Umemsikia vile amesema, umemsikia vile amesema eti anaambiaje Diana eti I don't know ati I don't.
Gosh.
Ya vile alikuwa anajishikilia huko kwa ati, na siku moja tukaambia huko kwa anti Kitakuramba alituambia aje? Mtangoja sana. Nakumbuka sana kugombane na ati.
Because she's not a true person.
Tutangoja sana.
Hata vile alijibu hapo kwa Abundance, ati definitely amesha heal. Alafu saa ile anaulizwa is something different, anakuwa defensive. You could have called me. Hata we ungemcall. Ai.
Give me one minute.
Yaani unajua pia kitu ingine alimesa hapa ni ile unajua vile alienda huko kwa Abundance, birthday yake ndio ilikuwa imeisha kama imemaliza siku 4. Alafu kitu ilimuuma, unajua birthday yake ilikuwa iongelelewe. Isaka kwa zile za kwani watu hawakuona siku giftiwa na huyu hati hakukuja. Unajua alikuwa nadhani watu watafungua huku live ma TikTok waanze ku call out ati mbona ukuja kwa Mwaheaven? Lakini kusema ukweli hata ana grieve, hata kama ni wewe watu umesema umekufiwa dakika 2 uko huku na celebrate birthday, watu watakuona aje? Uko huku ukikibamba sana wapi buli watu watakuona aje? Lazima watu watakuwa zile za guys, huyu amesema ana grieve, anapata wapi nguvu ya kucheza Donjo Maber? So ati lazima angelay low, maybe Mwaheaven angepea ati time, kama ati angerudi aja, labda ati angekuja amtumie kitu yake, you never know. But alikuwa nani, alikuwa impatient, dakika 2 ashaenda kuongea huko sijui nini. We mi unajua nilijulia kuna birthday hapo kwa Abundance because alisema the birthday was so good but the DJ was, nikakuwa like wait, alikuwa na birthday hapo ndo nilijua. Ange relax, ange relax tu, ama ange respect mwenzake amepoteza someone, angengojea arudi ndo aeke birthday. Endelea Kiki kama umerudi swiri.
Kai, ujue hey, extension yangu moja imekataa kufanya, ndio maana nimeni simu zangu hazicharge zote.
Umeiseti sasa, ungeiseti seti
That's why I'm trying. Ndio nilikuwa nakwambia mnipee 2 minutes. Ni extension zimenitest.
imefanya kwanza, imefanya.
Haijafanya.
Chaji bana yenye uko nayo live. Unajua kuzoom mtu wote anaweza kuzumia. Chaji yenye uko live nayo live.
Sawa, imeingia, imeingia. Hebu tuendelee guys, tuendeleeni.
Kizungu, endelea na Kiswahili tu, usiharibu.
Are you For real?
Sasa nianzishe hiyo.
Kwa sababu nilikuwa na moyo wangu kama alikula alifanya whatever, I really don't care. Auntie, we used to talk. She was my friend. She has my number, but I can't say I know Auntie. Auntie, she can't say she's my friend. She knows me. Me and Auntie, we know each other for the past. Hata tujamaliza mwaka.
Hey, kizungu kizungumkuti.
I used to respect her. And that is me. If I love you, yes, I'll be there for you. Nani, Nina, you know that. Nina, she's my friend for years.
We are friends, we are not friends. We used to talk, we used to love each other.
And we respect each other. Na ukitaka ujinga ya Nina hapa, I'll be there for her.
Which is which?
Mwaheaven anakuja eti there's some illiterate.
Which is which?
I'm talking about image. I'm like, what? Eh, illiterate tena.
Yeah, mimi ni illiterate. Yeah, amesoma it's okay.
Haya.
Illiterate, but you count yourself as so educated, you are educated, and then putting down someone because of education.
Usiharibu na Kizungu, endelea na Kiswahili tu, usiharibu.
Are you For real?
Ah.
But the illiterate person, how she lives, you can't even afford her life.
Mm-mm.
Illiterate person, guy, hata sitaki kwenda mbali.
Suzy.
Mimi niambie,
Thank you so much.
Bouza wigi wewe utakula kweli.
Do you know how much he lives?
As I say, I don't know anything about Archie. Please.
Na sasa unajuaje aishi maisha mzuri?
Hapo sasa.
Mchezo gani hata? I really don't care.
Umeshuka, mwache yeye atafute mwingine scapegoat.
Bebe.
Wewe afadhali umetumia utu uzima wako ukateremka, muache. Kama kuna mahali amefinywa, mahali amepigwa koka kona huko, asijifiche na kuanza kukuuliza wewe maswali ya kijinga.
Ngoja mimi nitie maji ya kunywa kwenye mkebe wa Blue Band ninywe jamani. Ah, we. Wale watu mimi wamenichokesha sana.
Hana hata kikombe kwao.
Tuendelee na microphone Nina
Landlord huyo.
Hata nilikuwa nimeninia, nimeshtuka tu kwenda kukojoa. Ndio nakwambia umefanya vizuri kushuka Mwaheaven.
Vitu ambavyo hutaki kuongea, achana naye, atafute mwingine mwenye atajificha nyuma.
Ai,
Kama ameshikwa kutoa accountability, ameshindwa.
Yeah. Anajaribu kukutrigger.
Nimeona ananitrigger, anikome.
Umefanya vizuri sana kushuka, achana naye kabisa. Yeye apambane na kina Kinyanjui kumuuliza accountability, achane na wewe kabisa.
alianza mwenyewe.
Fanya vizuri sana kushuka.
Wewe kushuka hapo, you took your power back by the way. You took your power back because ukikaa hapo mvutane mvutane, at the end of the day she will
Yes,
Mtu na bado analalamika
embarrass.
yes,
mpaka saa hii na watu wamenyamaza.
Exactly.
yes, fanya vizuri sana.
Hapo sasa.
Haya, atafute mwingine sasa,
Ah, wewe anikome. Wewe mimi sitaki maneno na mtu.
amalizane na accountability zake huko. Kwani nani acha kuuliza maswali sijui nini, anataka kufanyia kama venye alifanyia Magdao ile kutuma wale ukaniongelele, kwani nani?
Na hivyo ndio amekuwa akifanyia watu wakiingia like, hey God.
Eh,
Thank you, Kishori.
Wajinga si kila mtu, wajinga ndio Mungu anawafanya hivyo.
eh,
Si kila mtu mwenye
tena ukiangalia ni vitu ambavyo yarudia, maanake the same way alikuwa amefanyia Magdao, ataka kukufanyia wewe kumuuliza maswali ambayo hayana msingi, maanake yeye ni mtoto wa Biliatore. Aende
Hawa sijui wanatoka kosti gani.
Basi nianze zile za Facebook na yeye, I swear
hata usifike huko, usifike huko kabisa. Umefanya vizuri kushuka. Sometimes kunyamaza ama kupuuza mtu it's way better. Maanake ungeendelea pale kujibizana naye, ungeficha ile nino yake ambayo yaulizwa accountability hataki kuiongelea, mkaja sasa na drama nyingine. Sasa wewe umeshuka, umwache pale pale penye amefinyiliwa kando, aongee kuhusu accountability zake na mambo yake. Hata usisikie ninio, wachana naye hivyo.
Kama si TikTok hawangejua hata hiyo accountability.
Nikome. Ah, nikome. Ai, umenishangaza.
Kwa nini watu wanapenda kuplay victim? Hapa ni nani akome mwingine?
Ni yeye because ni yeye ndo akome mwingine because nani alimwambia aende huko kwa Y2K akatetea hati? Kuna mtu alimtuma, hata sio kumtetea, akamuongelea.
Hiyo ndo alianza. Kwa hivyo amalize.
Yeye ndo alianza yes. Eti unaenda kumwambia mwenzako eti grief alimaliza. Wewe uko kwa moyo wa mtu. Wewe unajuaje? Watu wana grief hata 10 years, mtu anapoteza mama yake na ana grief 10 good years, bado akikumbuka hiyo kitu inamuuma, hata mtoto, hata miaka 30.
Alafu unajua ni dada yake, yani ni dada ni very close, unaelewa?
We ni nani?
A sister is a close, so hata hii lile time atataka kuheal na si sisi tutamwambia.
Yeah.
Akidecide acharaze kama pain yake atatoa na kucharaza, maybe hivyo that's her way to release her pain.
Na atatutolea sisi eh.
Huu mwa heaven huyu kiherehere, huu mwanamke shida yake ni nini?
Lakini huwezi kuja kuongelelea mtu
Ai,
ako na kile. Alafu nakwambia kwanza, nimependa vile wakina Edina walimwambia haya, nakwambia wewe, tuko kwa matanga ya wakuja waleta sura yako pana kaa ukuta wa jela. Sisi tuko matanga tuwachanga, tumeweka nyimbo sijui za nini. Nasikia aliambia DJ aeke Donjo Maber, eti ati alirequest nyimbo
we birthday si ilikuwa ishafika saa 6 Kenyan time, DJ hajafika.
sio birthday, sio birthday baby girl. Kwa matanga sasa, ngoja nikwambie, kwa matanga wa huko wanachanga kwa matanga ya ati. Hati anasema Vivian used to like these songs juu ya nani nani, DJ please niweke.
Eh?
Si ati anaandika kwa comment. Imagine anaambia DJ weka Donjo Maber. Nikasema mama kichwa yake ilikuwa sawa. Wewe ndio
Not only that, alikuwa ana advertise biashara yake mpya ati ya Madera ana introduce kwa hiyo mchango.
Ati guy kwa matanga.
Hiyo mchango.
Hey!
The fuck is wrong with this woman?
She introduced her new dera business, imagine.
Alikuwa huko ana test mic test mic test 1 2, madera zake za kunuka mavi. Na watu maindi wako hapo saa hiyo, ulale salama. Yeye ndo ameenda kuvaa pink, ametoa, amevaa red. Tanzania alikuwa ameambiwa na familia ati tuoneshe madera tunataka 20. Nakwambia acha kimrambe na bado Tifi, hebu tuambie wa birthday before Kiki aendelee na rekodi juu ya birthday. Sasa DJ vile karibu amruke Tifi, rudi hapa
Eh,
hiyo ya birthday.
lakini jana mwa heaven haikukuwa siku yake.
Ah, Tifi ulikuwa unatuambia ya birthday DJ karibu amurife, hebu tupee hiyo kwanza.
Eh, nilikuwa nakwambia birthday ilikuwa imefika saa 6. Ashatoa nguo ya white ya bibi harusi, akavaa ya black. Bado DJ hajafika. DJ kufika, mziki haichezi, imebakisha akina Anaitwa nani huo mwenye tunamwitanga turmeric? Sianam. Wameanza ma speech.
He?
Na kuambia birthday ilikuwa imebo. Yaani huko hata ungeenda tu ulale na ungelala vizuri bila kusumbuliwa. Alijaribu ilikataa.
Eda.
Best nani alituma money gun? Sakina nani alituma money gun?
I think yule ako na matiti yule anaitwa Bella. Labda huyo ndo alituma money gun. Nakwambia sasa labda amekopa mpaka apate hata pesa ya money gun. Alhamdulillah. Ama yule Nina yao kati ya hao mmoja wao.
DJ aliambiwa aende tu. Kwani hata ana speaker? Guys,
Mnajua ninavyosherekea.
mapenzi.
Mko nyuma.
Najua.
Good morning. Ilianza jana hii vitu vurugu zilianza. Unajua hapa TikTok kila mtu na siku yake. Ilianza jana kwa Shali na kuambia walipelekeshana na Miss T. Mwa Heaven alipelekeshana na Miss T, kumbe aliuzia Miss T nywele mbili. Miss T zilipofika akasema ni plastic synthetic, akazirudisha. Mpo hamna hiyo kopi.
Ehe.
Kopi.
Endelea ndo naandika chini.
Kuna hiyo kopi ya mawig zake hizo bonoko.
Wakapelekeshana akasema ati kwa nini alikamwandikia Miss T. Miss T alimwambia Menes alikuwa anunue wigi moja. Menes alipokuwa anunue wigi moja, wigi zilipofika Miss T akapata ni za plastic synthetic aka makongwe. Akampigia Menes simu. Menes was ready to send money. Akamwambia Menes, usinitumanie tena nini? Usinitumanie tena pesa. Mimi sitaki hizo wigi. Menes akasema sawa. Miss T akamdanganya, hakutaka kumwambia Mwaheaven kuwa sijapenda wigi sijui nini na nini. Aya, akamdanganya Mwaheaven kuwa Menes ndo alikuwa anunulie wigi lakini amekataa kunipa pesa. So you know she's trying to be nice to me, to Mwaheaven. Mumepata hiyo part?
Yeah.
She's trying to be nice to Mwaheaven, hataki kumjulisha kuwa nimepata nywele ni za makonge plastiki.
Yes.
Haya, nywele zilipofika akafanya nini? Thank you. Akafanya nini? Miss T Mwaheaven akamuuzia mwingine, akamwambia basi niregeshe hiyo, akamwambia usijaribu kuniharibia kehe zare la mentali asubuhi asubuhi. Asante sana. Usijaribu kuniharibia biashara yangu popote. Si wajua yuajua tu labda siku moja Miss T. Si mwajua hiyo mbinu vile waiko nani? Miss T naye ni nani? Miss T sema kusambaza message. Miss T kusambaza message venye nani amemwandikia. Akasema Miss T akamwambia nani? Akamwambia mtu fulani. Nitawaambia baadaye pale hiyo party ilipofika. Akamwambia nilinunua wigi zilipofika mwenzangu zilikuwa makonge nini na nini, nikamregeshea, nilipomregeshea akaniandikia hii message. Umeona? Haya, hiyo message ikasambazwa kwa mtu mwingine. Aya, Daisy naye apparently like 2 months ago alimvuruga, akamwambia wigi yako mwenyewe fake, ulitumania wigi fake, wakachambana. Si wajua Daisy venye huyo ampelekesha. Daisy huwa hampendi.
Kwanza Daisy anamcharaza, Daisy ampendi.
Huwa Daisy daily mpaka jana Daisy alikuwa yuamkanyaga, yuamkanyaga, yuamkanyaga. Sasa haya, akaitwa sasa jana. Kuna best yangu mmoja alikuwa yacharazana na Miss T. Best yangu mmoja sitaki kumtaja, akamwambia Miss T, wewe kwanza ulimsambazia nani Mwa Heaven message yake ya wigi, ukawa unasema wigi yake mbaya. Miss T akasema mtaje huyo. Best yangu akakataa kumtaja ni nani. Haya, mkuki ghafla binvu akafanya nini? Akampigia dadake simu apparently. Dadake akaja. Alipokuja akamwambia haya, sema kuna nini? Haya, akaambiwa kuna hivi na hivi, asemekana hivi na hivi na hivi. Wewe nilikwambia usiniharibie. Mwa Heaven akaanza akamwambia Miss T, nilikwambia usianze, usiniharibie nini biashara, umeniharibia biashara, nilikwambia nini na nini. Nani akamwambia kwani nimefanya nini? Ulinidanganya katika hiyo message, uliniambia kuwa Menes Amekataa kukutumania pesa. Sasa she's not getting that part kuwa Menace was trying to be nice to her, but in real life yeye hajapenda nini?
Yeah.
Hajapenda wigi. Apparently amesema zilifika ni za plastiki aka makonge. Umeona? Haya haya, ngojeni ngojeni, gift acelebrate.
We, ni nani kama ni nani? Huu ni tajiri kama tajiri.
Gifta gifta kwanza acelebratiwe.
Niki ni nani? Thank you, darling.
Gifta muhimu, gifta muhimu jameni. Ah, jameni
Floor is yours. The floor is yours ni nani?
gifta jameni, gifta na mani ga, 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 ga. Ah, jameni gifta, ah, nani kama gifta jameni? Oyo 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 oyo. Mambo ndo hayo ya usubuhi. Naamka usubuhi na nyota yako nzuri. Semeni kwa asante kwa Mwenyezi Mungu.
Nyota waka.
Ni nani? Ni nani uzidi kubarikiwa? Zilipotoka ziongezeke jamani, mnatutia mpaka tuna yani haya mashamushamu ya kunini ya kuongezea ya kuanalyze yanakuwa mazuri. Uzidi kubarikiwa na ni nani jamani? Haya, tunarudi sasa. Akafanya nini? Wakapelekeshana na nani na Misti. Misti nakwambia sauti yake ikapaa, akamkanyaga akamkanyaga, akarudi akamwambia Misti, unajua unaishi Swizi na mimi naishi Swizi, naweza kukusuu. Yale mambo yake ya kusuu tifi upo unayajua eh?
Eh, tena.
Ati spreading inbox ni si vizuri, mambo ya kupeleka inbox ya watu nini na nini si vizuri. Nkasema jameni, huyu toka aanze kumsuu yule Chibonge akamtuma akaekwa katika kamera akabimbindwa mpaka kiatu kikaenda, mpaka waleo kesi haijawahi kusuhulika tena. Saa hizi alimsuu Angelica mpaka saa hizi tena
Ana kesi paka na Angie, anaitwa Angie ule wa ule Ehe.
ehe, anajaribu kumthreat nani, nikaeka nikapiga screenshot nika zoom, nini rrr. Alipoanza kumchapa Misti sasa nikaanza kurekodi. Akamwambia Misti ati wewe, nilipokuwa Kenya nimeenda nikakuletea mikorogo, utaniambia nini sasa wewe? Hapo sasa si Misti pia anaweza kumsuu.
Eh, defamation.
Umenitangaza kuwa mimi najipaka mikorogo na mimi huwa ni Misti naye ni nani? Mambo watu wang'are bana, Lazima watu wang'are. Asante uliniletea mikorogo lakini nywele zako plastiki nilirudisha. Sasa walikuwa watakaje? Shida ni kuwa umesambaza inbox tena. Kwa nini ulinidanganya? Menace amenini amekwambia ndo hataki nywele. Yani I'm like, is this woman even understanding what she's saying? Miss T was trying to be nice to her, hataki kumwonesha wigi ni mbaya. Hey, Rochi kama Rochi jameni. Nimesema nini? Rochi kama Rochi akapanda
Rochi kama Roch ndio akapuliza.
akamwambia kuna nini hapa? Rochi akaambiwa sijui huyu alisambaza message ya kuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Rochi akasema kwa nini munamuonea Miss T the whole of this week? Kama Miss T aliregesha wigi ni makonge hajapenda, shida iko wapi? Akamwambia Mwaheve, wewe shida iko wapi? Wewe ulikuwa unasambaziwa meseji zangu eh? Wewe ni wa kuongea, umkome Miss T wewe. Miss T hajapenda nini na nini na nini sijui. Nakwambia Roch alistop reggae eh? Nani Daisy na yeye ni nani? Daisy nani Kuki akijaribu kuongea yuambiwa na Daisy, wewe nyamaza kwanza, wewe na dadako ampendani, wewe mwenyewe hata huwezi kununua nini kwa dadako. Ulisema, tulikuambia siku nyingine dadako unauza wigi, ukasema ah, mimi na dadangu hatuelewani, mimi wigi zangu nanunua sijui Amazon sijui kwa AliExpress. Wewe nyamaza. Daisy huyo. Daisy akamnyamazisha Kuki. Kuki sijua na kale kasauti kake kwa mbalimbali, lakini anamharibia mwenzake biashara. Rocha anamwambia wewe, you are the last person to talk. Hata kijora cha dadako aka badge ukuvaa, ulivaa yangu, tulipokuuliza ukacheka. Na hiyo birthday yake ulikwenda ukamtumia nani Manigan ukarudi. And then kuna beste beste yule wa kufanya kwa dangulo akitombwa na 50, 25 zinaenda kwa mwenye dangulo. Host weka chekesha, niendelee. Mnamjua? Si mnamjua?
Ehe, yule Leila akakuja huku kwa Chibonge akasema kuna mwafulani kule yuatombwa kufanya kazi kwa Dangulo, akitombwa na shilingi 50 euro, 25 zinaenda kwa mwenye Dangulo. Alituma money gun, money gun, money gun ya pinki kwa birthday. Alafu mwenzake mwingine akaleta DJ AK nani, DJ Enos. Si mwakumbuka tuliambiwa Mwaheaven alienda kulala na DJ Enos. Tifi, usijifanye hujasahau.
Huyo ndo alikuwa DJ.
Ehe. DJ Enos ndo alikuja na kidefu chake kirefu kama cha Boskani. Usijifanye umjui DJ Enos alimlalisha mwenzake kwa floor.
We, we, we.
No joy. No joy in the chat.
DJ Enos akaja, mziki haushiki. Nini na nini, mziki waambiwa hauna bass, mziki waambiwa hauna soprano, mziki waambiwa hauna full stop, mziki waambiwa si wa birthday. Nakwambia, hey! Nakwambia nini, DJ nguo ikaenda ikabadilishwa. DJ akaambiwa kwanza mute. Sainama karusha mnyama. Sainama kaingia mitini, aliona mambo haziende. Nini, muli analyze dress, muli analyze dress wa analyzer. Dress ya kwanza ilikuwa imembana, imembana, alafu alikuwa amevaa mangolopa. Atakuja aseme viatu sijui ni 500, hatutaki kujua, lakini viatu ilikuwa ni zile za watoto wale wasichana wa beach. Kipindi kile twajifundisha kudanga, tulikuwa tunavaa pumps kama hizo mangolopa. Soli bonge, ukivaa soli bonge, soli bonge za mbao sawa, lakini alikuwa amepiga ni soli bonge la mangolopa la za nini za white, anatembea kama yeye ataka ankabwa na mavi akienda chooni. Jamani, wajua huyo avaa concert, sasa mjua alifanya surgery mbili zikaenda wrong. Jamani, alijaribu kunichamba one week before birthday yake ndo anifanye kiki, nikamuhepa, nikamkwepa, nikasema simjibu ngo. Akanifungulia live ati yanipigia TBT vile tuligombana naye, nikamlenga, nikasema wataka kunitumia mboka ndo watu wakukujie subutu. Haya, akaenda akabadilisha raundi tu unavyosema Tifi. Haya jamani, ni kama nimepit, nimerukwa, nimeruka nini, nimeruka, nimeenda kwa birthday, baadaye nimalize kwa wigi. Haya, tuliporudi huku kwa wigi sasa, akajaribu kumwambia Shali, Misti akavuruga pale, akavuruga, Rocha akakuja akamtetea, Rocha akaingia mitini, kila mtu akaingia mitini, akabaki pale wamwambia Misti, hey, Masai Queen with the money, ga, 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 ga. Raha.
Sakena, Sakena kidogo, Sakena kidogo. Hosti, uzime kamera kidogo darling, upumzike. Sakena kitu naletea story jameni. Zima tu kamera kidogo sweetheart.
Ehe, haya, alafu sasa Rocha alipovuruga kaisha wakama nani Magda naye akawa chocha, so akumbuka Magda yakumbuka pia walicharazana.
Endelea Sakena.
Magda akaa anamwambia, but where is the problem if Miss T did not like the hair and she returned it? I don't get it. Eh? And then anamwambia Magda, lakini aliniharibia jina. Magda iko how? I don't even understand how, like bitch, unaona? Magda pale yuauza sura. Magda anaambia na mafetu wake, twende twende kwetu, twende kwetu, eh? And then nakwambia, anamwambia Magda kuwa but kwa nini alinidanganya kuwa Menes alisema hataki wig. I'm like, what school did you go? Mnanyambiaga mimi sishikanishi, lakini Miss T was trying to be nice. Miss T nywele ilifika na akamwambia Menes, mimi sitaki hizi nywele, na Menes ameandika comment akasema is true, I had the money ready to send to Miss T, lakini Miss T akasema nisitume pesa, ataki wigi tena. Akamgeukia sasa Shali, wewe Shali, are you okay na hawa na Miss T kuongea hivi na hivi na hivi? Miss T, Shali anamwambia lakini ulikuwa hapa, nilikuwa nifanyeje? Anajaribu sasa kumpinani Shali, ajui Shali na Miss T ni chanda na pete. Mnajua ile msemo Magda huwa yasema watu charazana, lakini behind the tent wanaongea. Sasa ndo nilikuwa hapo jana nasema amjui watu wanaongea. Sasa amekazana Shali amtetee Shali, naye ameganda upande wa Miss T. Shali ameganda mahali ambako hierarchy, mulisema hierarchy, eh?
Hey Rachi.
Hierarchy wangu, hierarchy mwanangu, hierarchy.
Shali na Misti huwa wanashinda pamoja. Shali akawa anamwambia lakini Misti hakupenda nywele, shida iko wapi? Akamwambia lakini kwa nini aniharibie majina na nani? Shali akamwambia mimi hiyo message sikuipata. Hayo 911 akaulizwa ulipata? Sikupata. Mwingine huyo Kukieven akaulizwa ulipata hiyo message? Sikupata. Alotumiwa ni mtu mmoja. Roch sasa akarudi round 2. Hey! Roch akasema mimi ndo nilitumia hiyo message kwa Meet the One na Meet the One ndo ameisambaza. Kwa hivyo wachaneni na Misty, I was the one, mimi ndo nilitumiwa. Wewe Mwapembe, ni message ngapi wewe unatumiwa? Kwa hivyo wewe you want to say watu wengine wakitumaniwa message ni vibaya, lakini wewe ukitumiwa ni si vibaya. Ukome Misty, mmemwonea tena Misty. Roch huyo pa akaingia mitini. Roch nani Magda wa akaingia mitini, watu wakaingia ingia ingia mitini. Magda akaenda akafungua Fetination, watu wakamnini Fetination. Usiku wa manane sasa ndo haya mambo ya kwa Edna. Sasa kwa sababu mko na ya Edna, ngojeni niwapatie kule kwa Magda. Nimeamka na mikojo imenikaba usiku wa manane.
Tupe mpenzi.
Mwapembe ameamka, hajalala jana. Jana hajalala, manake vurugu lilianza pale kwa Misti.
Thank you for making our morning.
3 AM mikojo imenikaba na amka Toriati we nakwambia, Roch alifika pale akamburuza ragagagagaga, akamwambia wewe ni ndani ya kuongea, ulitumika kwa sababu kipindi hicho Ati alikuwa amegombana na Sakina. Wewe kazi yako ni kutumika tu, tafuta territory nyingine. Kule kwa Shali Misti ni territory yake, hapa kwa Magda ni territory yangu. Unakuja kujieleza nini kuhusu Ati? Ati just used you. Birthday yako hajakuja, ulikuwa na coins 47, DJ alikuwa ni Floss, birthday yako ilikuwa ni Floss, uko na watu 201 lakini ukatoka na 47K. Wewe ulitumika kuuza sura tu hati Sakina. Sakina na Ati saizi they are okay. Nani anatambulika saizi katika wewe na Sakina? Ati anakuitanga, kuna jina lilisemekana Ati wanamuita. Umeenda kule kwa nani unaenda kumwongelelea Ati? Nani alikutuma umwongelelea Ati? Yani ni kama Roch sasa alikuwa saidia Ati. Nakwambia alibumburushwa na akadropiwa, akaambiwa toka, akatoka. Mwenzangu alikanyagwa pale kwa Magda. Magda akaulizwa unamtaka? Magda akaambiwa koma. Roch akachukua mic akaendelea na kwambia kuliburuzwa mtu alikanyagwa na Roch, akaambiwa wewe kwanza ulituma message za ndani ndani ambazo hata alikuwa hatuzijui kuwa nani ati alimtumania Mwapembe, alimtumania ati kijora. Mimi hata was shocked, Roch alijuaje? Mnaambiwa hapa kwa mtandao people talk behind nani.
Ah.
Akaambiwa
Ah.
ulimtumania ati kijora. Ulivyomtumania ati kijora, ati akakwambia she is grieving, ukambembeleza ati akuje kwa live yako, birthday yako. Hata huna haya, mtu amefelewa na dadake, unamwambia aje aweke tu akaunti yake hapo. Are you mad? Uoni huyo ni dadake? Ndo unataka kumtumia ati upate views, watu wakuje ndo wakulete coins. Na saa hiyo mtu dadake hata siku mbili tatu hazijaisha amemzika dadake, and then ukamlazimisha ati afanye nini? Ampatie Arwa kijora chako. We ujiulizi kwa nini Arwa hakuvaa kijora chako dada? Ulitumika, hakuna alovaa kijora chako isipokuwa Sainam. Na ati alisema kijora umtumanie mwenyewe nani Arwa hicho kijora. Guys, aka kijora ni batch. Jiulize nimejuaje jameni? Host weka chekesha. Ehe, za ndani ndani alikuwa tuzijui hizi. Nakwambia hayajaishia hapo, akaburuza akaburuza akaburuza. Nakwambia nilikuwa uko nacheka nacheka. Magda ananiambia Sakina, wacheka nini? Nikasema raha kwangu, kwani kwako si raha? Magda kanijibu raha mpaka ndani ya roho. Jamani, usingizi ukaanza kunikujia kujia, nikawa nasinzia nalegea na usingizi nkalala.
Nilipolala ndo naamka saa hizi nasikia yani munaendeleza mambo ni yapendayo. Hey! Mteke guju full stop sasa mwanangu. Ah, jamani nimeweka full stop.
Hujasikia sasa kwa hizi recordings alikimbia mpaka kwa kina Swale.
Na hapo sasa nikampata kwa Swale. Kuna mtu akamuinbox Swale, we mdomo koma. Nikaambiwa unajua hapo kabumburushwa mali fulani, yani Marwani ameniambia, mi sijui, nasikia Swale akasema ajaribu kuanza bosi wangu, nampiga za chini sasa hivi.
Kwa hiyo unasema anaenda territory za watu. Anangojea Y2K.
Pale siwajua pia ni kwa Roch, kwa Swale bosi wake ni Roch jameni, kwani time unasahau
Ui, najua.
Mtu asome label na badge.
eh?
Yaani ako kwa territory za watu, anangojea labda sasa anangojea Y2K.
Atafute kwa kukaa.
Saa hii anangojea Y2K akuje live huko ndo ataenda kujigaragara. By the way, anaona ni kama anataka kuhamia kwa Y2K so bad huko. Anangojea banda. Huko labda ndo atapata.
Sasa ilikuwa kumbe nasikia mtu alisema I don't remember, lakini why would she say ati amenini amemaliza grief, ameheal.
Ameheal. Eti ameheal.
How can you heal even after 50 years?
Manze hata mimi nimeshangaa. How? Haiwezi manze. Mpaka nimeshangaa. Hiyo pengo unaziba aje hata miaka 100 ikiisha.
Mimi kulingana na vile naona time, yani ameweka machungu kwa sababu gani ati akuenda kwa nini? But why would ati go?
Birthday yake.
Why would ati go na amefeliwa na dadake less than a week?
Ngoja Sakina, ngoja sasa, ngoja Sakina, sasa kuna hii part una miss. Akikuwa pale kwa Kennedy nao wakiwa wana analyze wamesema watu wako kwa matanga ya dada ya Ati, eti yeye alienda huko kwa Arwa, eti amefungua kamera, anachenji vijora, anauza vijora kwa matanga wenyewe.
Kwani si nilikuwa mi mwenyewe si niliboeka nikatoroka nikaenda zangu kulala
Kumbe watu walikuwa wanamuona, alafu Ati akiitisha nyimbo ya sister yake alikuwa anapenda, yeye anaitisha sijui nyimbo gani zake gani za Mbosso.
eh?
Like how
Nakwambi hapo nisiongelelee, bora nyi muonge nini, sitaki. Mi nilishuka, it was yeah, huko kwengine kuna vitu zingine you just nini kwa sababu
Ndio hapo siku ya nini ya matanga.
mimi kwanza nilipenda ile part Roch jana alimwambia ulikuwa unatumika to hurt Sakina eh? Si watu walikuwa wakisema,
Aliambiwa yes, alikuwa anajitetea huko, Ati is my friend.
Si hata sisi tulimwambia.
You know, Ati is such a nice person. Wakumbuka zile speech za huo mwa Heaven Ushuzi huko kwa Ati, kila siku speech. Mpaka Rocha akamnyamazishanga, shut up.
Si hata sisi tukiwa pale kwa anti tulimwambia anatumika, akatujibu vibaya.
yeah.
Alitujibu vibaya akasema mtangoja sana.
Na watu wakasema yani she's saved a lot of money na si mambo yake kwenda kutuma Lion because of Sakina. Mimi si unajua na nini, si kizungu sijui kimenipotea kidogo. Kuna msemo wanasemaga Lion nilituma mara ya kwanza kwa sababu yangu Sakina eh? Never interfere with people beefs. Yes. Birthday akakuja na kwambia yuko yani birthday ati alikuja yuko katika nini? Yani yuko kama ambaye yuko katika mawinguni anakula gomba yuko mawinguni. Nakwambia uso ulikuwa uko kambe yuko kwa blood. Mnajua ile blood, BLU. Mimi nilikuja nikawaambia yeye ndo aliniambiaga.
Matiti alikuwa matiti ilikuwa inapumulia huku kwa mashavu.
Yeye ndo aliniambiaga. Makumbuka nikicharazana na yeye. Nikasema uliniambia dadako anajiu. Kalonzo, good morning.
You know I'm going to the job fair.
You going today?
You know what a job fair is?
No.
It's a place where you gotta get tickets and there's bare jobs there that you can ask to help you out to apply for.
All right, okay.
Mute basi, mute amalize.
Friends are going.
Yani amejaribu kupenya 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 akwe karibu na Ati. Sasa hiyo kitu alifanya, imagine yeye ndo inamuumiza the end. Si ni yeye inamuumiza. Hizo mavitu zote alifanya, alikuwa akiplease nani?
Nimerudi. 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 Kalonzo yuenda sijui job interview, sijui job work, sitajua mwenyewe. Haya. Sasa ni mwakumbuka nilipokuwa nacharazana na ile time dadake alipoingililia vita nikamwambia we mwenyewe wajiuza mwanitami Dubai by train, na dadako aliniambia wajiuza, wakakataa, akasema yafanya kazi. Mwakumbuka?
Kazi gani? Si huyo ameanikwa huku na kapanti nakwambia akiteki matako pia.
Dadangu ana nyumba, dadangu ana kazi.
Haya, si mliviona juzi Geoffrey ameanika.
Ya, tulivyoona. Hata nani ameanika, anaitwa nani huyu, kwa Telegram, TikTok Trends ameanika kwa Telegram yake tena mpaka video.
Sasa huyo huyo dadake ndo alikuja kuniambia mimi. Huyo huyo dadake.
Host chekesha.
Lakini Tifu na lakini Kuki Heaven jua akanaga maneno, nataka nikapigie simu nikapatie kanitumanie pesa nikanunulie nguo nzuri nzuri za dili. Ai, sasa ile ni bakuli gani alikuwa amevaa?
Mfunze.
Kuna uchokozi.
Itabidi kuna vinguo visexy sexy na tongo hivi. Alikuwa ampiga bakuli la swimming pool ambalo ni size 18. Lining'inia nini?
Nani, alafu pia utafute nani kama unaweza mtumia kitu inaweza ziba ule mwanya. Unajua mtu ukiingia tu kwa ile hapa akismile hivi una lose appetite. Sasa nilikuwa nataka
Ule mwanya sio mbaya, ni karembo.
Wewe hebu kama mwanya ama ni kudrop hapa.
Wazungu wanazipenda.
Hebu shut up please.
Kale ni kazu. Nataka nitakapigia simu baadaye nikaambie next time ukipiga picha una edit alafu avai socks. Alikuwa amevaa socks utafikiri ni winter ana baridi. Jameni. Utavaaje bikini na socks?
mwanya
Jamani, Kuki Heaven.
mwanya kama kioi. Na uko huko kwa site za kufurahisha watu abe.
Yani Kuki wajua siku hizi ni kabeste beste. Kuki pole, ilibidi tu tuingize nini commercial break hapo kidogo. Haya. Sasa hapo kwa Magda usiku akabumburushwa akaenda nini 4 am UK time. He, ni 5 am ajalala akaenda poa Glado akaenda kwa Swale. Huko kwa Swale alikuwa anasubiriwa tu aanze. Angeanza angepigwa za chini angetosha. Yani
Yani and I think sahii ndo ameanza kujua hana territory sana, alafu kungojea labda angojee Nina ile nuka ngozi afungue live ndo akacharazie huko. Amekuja kujua hana territory, imagine.
Emi nilimshangaa one week before her birthday amenifukulia makaburi vile tulicharazana kitambo.
Hata sisi alitufungulia, hata akapandisha huyu meno 88 kunicharaza mimi, alafu yeye akaanza kucharaza anti.
Naambiwa mi nililenga. Nilisema sasa tumika mboka.
Tulilenga, tulikuwa zile za we pambana na birthday yako peke yako. Birthday yenyewe hata haina kiki, hakuna mtu amevaa baji yako. Yaani wewe unajicelebrate mwenyewe.
DJ aliambiwa wewe mute tu usikize ngoma fulani fulani nini weka.
Nasikia eti Sakena DJ alikuwa anapiga hivi music, nasikia mara stima imeenda. DJ anatumia simu yake kuweka music.
Munaona ushai kucheza music ya TV kama TV yako haina ile surround system. Mshaona venye Jamal ucheza TV, ucheza ngoma.
Niliuliza mi nilishaka kwani hana hata spika mwenyewe, maana ye mwenyewe pia akiongea nyumba yake iko na echo kishenzi. I was like, si uende hata kwa study room ujifungie uweke kaspika kadogo hata msikize tu mziki nakwambia ilikuwa inakaa kama matanga badala ikae birthday. Watu walikuwa wamenyamaza, amepandisha team tappers wenye hawaongeangi.
Na vile yuajifanyaga
So ni siana mtu ndo alikuwa
na vile yuajifanyaga yuajua kuvaa.
Watu walitolewa zero na hat 100 100 coin kila mtu kwa box.
Acha kimrambe kabisa. Na vile yuajifanyaga yuajua kuvaa, kila kitu anajifanya yuajua yeye.
Nakwambia nani Kuki alinisheia, nikamwambia koma, akacheka kweli kweli Kuki. Kuki alikwenda akatuma nini, akatuma manigani yake moja sijui mbili, huyu akaingia mitini. Kuna mafulani alituma nini, alituma maniga. Mimi hata nilicha. Baadaye utasikia watu wanakuja kutunini kutuambia ati nilituma pesa subutu. Hakuna. Mtusha, hakuna cha kutuma pesa, hakuna pesa.
Pesa wapata upate wapi?
Mwambingu amenishinda kwa kila kitu, kwani kwa twashindana? Si tuna analyze Na kuma tutauza, tuko commercial, tuko break Manchester, subirini tu tutaenda baada ya birthday. Ati Mwambingu amekushinda na kila kitu, kwani kwa twashindana? Na dadake pia anauza kuma. Anga zangu anga zake. Nguvu za kugossip zinatoka wapi? Ndio unanisikia? Umeona vile nimechochea hapa mpaka watu wakafika 400. Ndo hizo nguvu sasa. Umeona vile nimechochea mpaka watu wakafika 400. Inaitwa nguvu za mdomo. Inaitwa nguvu za mdomo. Ah, naanzaje kukosa? Hebu tuendelee jameni, tuendeleeni. We, kuna watu hawajui aibu.
Haya, ngoja sasa. Sasa ngoja sasa atumalizie, tulikuwa tuna thank you though by the way for recap. That was good. That was good for real. Like guys, sasa tuendelee na record guys, ham tap tap, ham elevate our host.
Imetoka dakika 5, sijui kama time utacheza hiyo recording.
Eh, alafu
Ilikuwa kwa blogger mgani?
Haya, endeleeni, niko hapa chini nasikiza gift.
nani ametoka?
Thank you for the gift. Ni nani? Thank you everybody for gifting Sexina aka mwenye nguvu in the morning.
Nani ametoka?
Sakina, of course ni yeye, si ni yeye wa michirizi. Nilimwambia na michirizi akianalyze ikabidi akuja na kitambara kwa kichwa juzi. Mamake akamwambia ignore Sakina, sichekesha. Haya, tuko hapa chini sasa.
Nani ametoka? Nani Kiki, sielewi unaongea nani? Tifi unasema nini?
Kama 5 minutes amefika hapo chini. Tafuta hiyo recording ilikuwa kwa blogger mgani?
Sijui. Sasa angetuambia hata before aende, anatoka tu anaenda anaendaje?
Acha ni accept wild.
Guys, 400 people follow Splash Kenya. I open the camera. Mni follow Splash Kenya.
Hapo sasa. Huu ni msabasi wetu, yaani akianza udaku ya Instagram kama typewriter.
Stop. Anajua yote
Udaku, gossip, udaku central.
Follow
Wild utatuwekea?
Gossip Udaku Central.
bila kamera lakini.
Yeah, it's okay.
Wild akiwekanga, hi everyone, happy Mazingira Day. Mumepanda mti? Mi nimetoka kupanda mti.
Hi, tumepanda miti TikTok. Ndo tunaiemwagia maji, tunangoja next year ikue. Happy Mazingira Day.
I won't lie to you. Nimepanda mti usiku yote.
Umepanda mti aina gani?
I hope
Juu miti ni mingi.
nimepanda mti usiku yote.
Huku TikTok
I hope tutachuma mapera, mrelax. After 9 months.
Sasa ni gani natafuta?
Guys, follow Splash Kenya.
Ziko kwa kina Edna wa Mwa Heaven akiwa kwa kina Swale.
It's about
Tulikuwa tumefika hapo.
Sijui kama
Hizo zenye zimekaa red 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 mingi hizo.
You had the whole conversation. Ama umeletwa tu kitu moja and then you just carry it.
hii tumecheza.
Alipanda kutoka kwa kina hapo penye watu walikuwa, alafu akaondoka akaenda kule kwingine.
Did you have the whole
Kwa kuni kuna nini? He,
Niko
Twende kwa Kunis.
kimbie nione kuna nini.
Mfollow Splash Kenya na pena unga jioni.
Kama ana nani, kama ana analyze yake mtuwekee tu rekodi tusikilize tuongee peke yetu yake.
Okay, recording ama ni Zoom?
Tifi anaangalia.
Okay.
Ungeendelea tu kutafuta record. Hakuna, si unasikia hawa ni watu tu wanataka tu viewers wakimbie huko. Watu wengine jameni.
Aya, so hizi za red, Team Orange, Zoom, Maggie.
something. So Mwaheaven amekuja ni kama amekuja war, yeye hajakuja kuongea, amekuja akiwa defensive.
Wewe birthday ziko na mambo.
Hii tumesikia.
No.
Kwani Mwaheaven amefungua live?
Sikia hiyo.
Haki kuna kitu sielewi. Kwani mko chai wote mnakunywa chai haki?
Ameenda kutafuta mali watu wana fight ati huko ndio ameenda.
Hapo I think ni hiyo.
Wewe Arwa manager wa Madhiko, wewe nilisikia unaitwa manager.
Ulimuuliza kuhusu mazishi ati did you ask Mwaheaven about mazishi?
We?
Amepata space ya ku nini vent, wacha vent.
Chanzo ni nini?
Si kwani Arwa nimekwambia I think hiyo nini amemuuliza about kuheal na nini, so I think amekuja tu akiwa na hasira.
GDL.
Ebu nini, nimekutumia hiyo, kuna hiyo screenshot nimekutumia. Sasa Haru, apparently unajua leo nilikuwa kwa nani, kwa Said.
Wait, wild, wait. Wait, wild.
Nikaambiwa
Wait, wild.
Eh, eh,
Wild. Hebu soma Tokodia anasema eti nimerecord hati Kapinye use some guys to receive money from DDM. Chalia kasepa. Zile pesa za Roso.
nimerekodi.
Okay, hebu ngoja kwanza nijipepe. Pesa za nani?
Huyu Kunis amemuita Ben.
Pesa za Roso.
Kunis amesema amemuita Ben 10 huyo Chali alipokea pesa but she's yet ni
So I think we should go listen, si ndio?
Twende huko.
kama hata wameacha kidogo.
Okay.
Sasa she's yet to receive the name of the guy Kunis. Hiyo udako I think inafaa imkujie. Huyo Chali anaitwa nani na yuko wapi? Na ni Ben 10 wa mdada.
Alipigwa bafu chafu.
Yaani Costa yuko cha sisi ndo tuwachekeshe chekesha.
Mboro protector.
Eh,
Eh, nilijua tu mama ni Mboro protector vile anakuwaga na machungu na wanaume. Woi. Ai, Wild, endelea pole. Kai kai Mboro protector.
Hizo recordings juu hata wamerudi udaku juu bado hajapokea. Akipokea information yote amesema atamwaga.
Shiro Sheri, Sheli Sheli. That's why husema pesa alipea Ben 10. Oh.
Ama tumzoom kwanza tumsikie, si ndio?
Hebu bring me up
Hebu zoom hiyo at least Haru aelewe.
I can say she's my friend because I know her from Facebook over 5 years. Sasa mtu kama Ati hata mwaka mmoja simjui. Niende kuclaim that I know Ati or she's my friend. We are acquaintance, yes, we have. She has my number, I have her number. Nilikuwa naenda kuchill kwa place yake. Unaona, akiwa na kitu, I always supported her. When she had every, hata mlikuwa mnaona, I'm that kind of a friend, when you have something I'll support you. And that's it. I don't know much about that lady.
Umeona sasa hana shukurani. Saizi anakuona wewe kama jambazi, anakufanyia hizo saka zizi ni sarcastic kama ni nini?
Niliwaambia
Sasa anapokile
Na nimefika the right time.
Hiyo kitu ya mtu asiniongelelee. I don't want anybody to talk on my behalf. So, you
Mwaipe, nakwambia
But I'm gonna talk on her behalf. She should know that. I'm not about
Pambane naye pale pale Mwaipe. Ulikuwa upambane naye pale pale.
No. Swale, sikuwa
Swale mwambie mbona amehepa?
I didn't want. Sikutaka
Why has he run away? Angepambana na haki hapa hapa.
And I didn't want.
Mwaipe Akucontrol anyway.
I didn't want.
I didn't want.
Control, sikutaka, niliamua tu kushuka.
Mwahiven, si heaven tena.
Ulifanya vizuri pia ukashuka to avoid
I didn't want. I will not give her what she's looking for.
Yeah, it's good to be
Ah, sawa kabisa.
Kitu yenye tu nienda pale, niende kuconfirm kwa DDM kwa sababu DDM alikuwa anasema nilisema ati si rafiki yangu. Si, wacha nikuambie. Kama someone you know, of course I say ni rafiki yangu, but I can't say that I know her.
But unajua amesema watu, kuna watu wa illiterate walikuwa wanamwongelelea. Watu illiterate ni akina nani? Si alikuwa anariba wewe na nani na YTK.
It's okay. Thank God I'm illiterate. But I live how I live. I have the, like, I really thank God. Umeenda shuleni, vitu umeachieve
Amekubali. Amekubali.
Unajua masomo si kila kitu. What have you achieved in life? Your documents, documents umeziweka hapo kwa nini, kwa mfungo wa kitanda.
Ni bangi aliachieve Ni bangi aliachieve jamani. Anajua kuvuta bangi.
Yeah, wewe umesoma na mimi sijasoma. Let's bring things kwa table. Let's bring stuff kwa table. I know the most you bring for me is your certificate.
Wewe Heaven, wewe ati amesoma criminology.
Criminology ya kula wajinga hiyo ndo amesomea na bangi nyingi. Unajua
No, I don't want to talk. Me asiniongee eti aniite illiterate. She should never. Ati anafaa kujua hivyo.
Si umekubali sasa hivi, umekubali you're illiterate.
Imagine eti tu
Na sitaki kwenda huko. Asifikirie ako na mdomo kunishinda.
Ndo amefika huko.
Mbona si wewe?
Unaona? We have
Nimeshtuka, woye ai. Ai, oh, ya, msiniambie ati kuma bana naniongelea yako kwa platform gani?
Anajifanya, sikieni wazimu. Wazimu alikuwa anajifanya analala.
Ati kuma ametoka kwa Kinyanjui, alianza na wewe,
Sikieni. Sikieni wazimu anajifanya alikuwa analala.
sasa hivi amefika kwa Maheaven.
Ai, haki ya Mungu, Diana Ross needs some serious thinking.
Maheaven Wacha akanyage,
Rose huwa ni wazimu na umesahau.
wacha akanyage Mwaheaven.
Imagine alikuwa hajalala.
Yuko hapa, yuko hapa.
Wacha akanyage Mwaheaven.
Akinikanyaga kwa life.
Mwaheaven used to sleep too much on Ati. Leta wacha mkanyage. That's what you get.
Yeah, because when I love someone, that is how I do.
That's what you get.
That's how I live with my friends. Kina Nina hapa, I know them for years.
Sasa yeye unajua katika anajua
And I see, yes, when you're my friend, I will be, Nina, you know that. When you're my friend, I'll defend you.
Na uko zero coins.
I will be there for you because I'm not a fake person.
Kuja anadanganya alikuwa amelala kidedoni.
But you did say that she's not your friend today.
I did not say she's not my friend.
You said that you don't know her that way. You don't know her personally.
So kwa hivyo ulikuwa umelala. I don't know Ati that much. That is very true.
No, I'm not, sio sahi, sio sahi.
Nani,
Nasema kuna recording ingine nilisikia ukisema you don't know her that much to talk about her sister.
I don't know kwa sababu alikuwa ananiuliza about her Ati's privacy, especially her nini burial ya
Sasa ndio yeye amerukwa na alikuwa anataka something. So Mwaheaven amekuja ni kama amekuja war, yeye hajakuja kuongea, amekuja akiwa defensive.
Wewe birthday ziko na mambo. Kwani Mwaheaven amefungwa live?
Oh, hiyo imeisha.
Haki kuna
kwa sababu nilitoa na moyo wangu kama alikula alifanya whatever, I really don't care. Yes, Ati, we used to talk. She was my friend. She has my number, but I can't say I know Ati. Ati, she can't say she's my friend. She knows me. Me and Ati, we know each other for the past. Hata tujamaliza mwaka. I used to respect her. And that is me. If I love you, yes, I'll be there for you. Nani, Nina, you know that. Nina, she's my friend for years.
We are friends, we are not friends. We used to talk, we used to love each other.
And we respect each other. Na ukitaka Nina hapa, I'll be there for her.
Eh,
Mwaheaven anakutetea.
which is which?
There's some illiterate talking about image. I'm like, what? Eh, illiterate tena.
Yeah, mimi ni illiterate. Yeah, amesoma, it's okay.
Haya.
Illiterate, but you count yourself as so you are educated, and then putting down someone because of education.
Usiharibu na Kizungu, endelea na Kiswahili tu, usiharibu.
Are you For real?
Ah.
But the illiterate person, how she lives, you can't even afford her life. Illiterate person, guy, hata sitaki kwenda mbali. Mimi niambie ninyamaze penye nitanyamaza dada yangu.
Wewe usipouza wigi wewe utakula.
Do you know how Ati lives?
As I say, I don't know anything about Ati. Please.
Na sasa unajuaje aishi maisha mzuri?
Hapo sasa.
Mchezo gani ya town? I really don't care.
Umeshuka, mwache yeye atafute mwingine scapegoat.
Pepe.
Wewe afadhali umetumia utu uzima wako ukateremka, muache. Kama kuna mahali amefinywa, mahali amepigwa koka kona huko, asijifiche na kuanza kukuuliza wewe maswali ya kijinga.
Ngoja mimi nitie maji ya chuma kwenye mkebe wa Blue Band ninywe jamani.
Nani?
Ah, we. Wale watu mimi wamenichokesha sana.
Hana hata kikombe kwao.
Kelele na make sure nina
Landlord huyo.
Hata ni kwako nimeninia, nimeshtuka tu kwenda kukojoa. Ndio nakwambia umefanya vizuri kushuka mwa Heaven. Hata asikupush ukaongea vitu ambavyo hutaki kuongea, achana naye, atafute mwingine mwenye atajificha nyuma. Kama ameshikwa kutoa accountability, ameshindwa.
Yeah. Anajaribu kukutrigger.
Eh, nimeona ananitrigger, nikome.
Umefanya vizuri sana kushuka, achana naye kabisa. Yeye apambane na kina Kinyanjui kumuuliza accountability, achane na wewe kabisa. Kufanya vizuri sana kushuka.
Wewe kushuka hapo, you took your power back by the way. You took your power back because mkikaa hapo mvutane mvutane, at the end of the day she will
Yes,
YouTube na bado
embarrass you.
yes,
analalamika mpaka saa hii na watu wamenyamaza.
Exactly.
yes, fanya vizuri sana.
Hapo sasa.
Haya, atafute mwingine sasa,
Ah, wewe nikome. Wewe mimi sitaki maneno na
amalizane na accountability zake huko. Kwani yeye nani acha kuuliza maswali sijui nini, anataka kufanyia kama venye alifanyia Magdao, nilikutuma uende ukaniongelele, kwani nani?
Na hivyo ndo amekuwa akifanyia watu akiongea like, hey God.
Eh,
Wajinga si kila mtu.
akwenda huko. Eh,
Wajinga ndio wanawafanya hivyo. Si kila mtu
tena ukiangalia ni vitu ambavyo yarudia, maanake Same alikuwa amefanyia Magdai, wataka kukufanyia wewe kumuuliza maswali ambayo hayana msingi, manake yeye ni mtoto wa Biliatore. Haya,
Hawa sijui wanatoka kosti gani.
Basi nianze zile za Facebook na yeye, I swear.
hata usifike huko, usifike huko kabisa. Umefanya vizuri kushuka. Sometimes kunyamaza ama kupuuza mtu it's way better, manake ungeendelea pale kujibizana naye, ungeficha ile nino yake ambayo yaulizwa accountability hataki kuiongelea, mkaja sasa na drama nyingine. Sasa wewe umeshuka, umwache pale pale penye amefinyiliwa kando, aongee kuhusu accountability zake na mambo yake. Hata usisikie ninio, wachana naye hivyo hivyo.
Kama si TikTok hawangejua hata hiyo accountability.
Anikome, anikome. Umenishangaza. Kama alikuwa ameona kitu, she has my number, she could come on my WhatsApp. Aniambie mwenyewe nimeona hii na hii na hii, what is going on? Asinione kwa sababu hata nimefanya tu kubab tayari nimeokotwa kuokotwa. We, asilete stress zake huko, apambana na stress zake huko.
Did you guys request ama yeye ndo alirequest Edna?
Kome.
No, ati amemwambia, amemwona akiingia akamuita.
Arudi wapambane na the love of her life Kenya Njui.
Mimi si wa kwao kabisa, anikome, anikome, na hata sianze. We,
Kwa sababu hawezi kuta mwenzake illiterate na yeye hana kitu, Mwaive na maisha yake.
Hapo sasa.
Yuajenga ghorofa na
mimi wacha ni
Just
habari.
ukiniita illiterate, tukiweka vitu kwa table hivi and you know that illiterate, kwa sababu nili.
Wambo, thank you. Thank you, my love. Thank you.
Haya.
When she came here, I asked her, akaruka. Unaona? Akajam, akaruka. Nikamwambia, "My Heaven, why did you go talking about me in me? I don't even talk about you to you about my grief, what I'm going through and all that. And I don't need anybody talking about me. Mimi I tell people, hata ukisikia mahali nikitukanwa, wewe kaa hapo kunywa chai. Don't ever need this. I don't need people talking for me myself. I'm not a weakling. Unaona? And I don't mind people talking about me. I'm okay. So the fact that you went to kwa bana was about me, you'd have just said, "I don't know about that." But the fact that she acknowledged that yeye ati ameheal. So saizi nasikia ati anasema ati nilikuwa nini? Ati nilikuwa na nguvu ya kuja kurant TikTok, kuna sio kwa nguvu ya kwenda birthday yake. Her birthday was never my priority. That ranting was therapy to me. So in other words, so all this animosity is because of the birthday, because I didn't go up to the birthday. Because you see, she even kept telling me to tell you, akona birthday. Nikamwambia, "No, I'm mourning. Tell that to Arwa. You see, Arwa, you know, is I don't know whether he has your WhatsApp, but he has your lives. He can inbox you and all that." So, ladies and gentlemen, that's where all this pain is coming from.
Well, anyway, mimi niliinvitiwa guys, ni venye sikukuwa na nguvu.
Kuna story gani na kupendwa raha tena?
Ati nikuulize kabla hiyo kupendwa raha whatever.
Haki Arwa, eti hakukuwa na nguvu. Guy.
Were you like at some point maybe planning to go and support her or something like that?
You know, I told Arwa, niliambia Arwa, unajua vile Mwavina amekuwa na birthday, tukwenda, wacha tukishatulia tutaenda tu one day akifua hizo wig zake, and then we just do what we kind of surprise her, we just give her as a friend. That is something that we'd spoken, but I told Arwa, me, I'm not in a rush. So whenever we are, because for a rich person, I don't think this TikTok gift is a big deal. Unaelewa?
Mm-hmm.
For someone that has money, for someone that is doing well, you come and celebrate and just have a good time. So this should not be a problem. I didn't think she was in a rush so much to be gifted.
Farid, unasema nini juu ya kupendwa raha?
Ati hiyo pesa ilikuwa iende kwa Rukia. Rukia ni kupendwa raha, but it came to Ati by mistake.
But umesema wamesema imelipa nini?
And it's okay, there's no rush.
Imelipa J.
Wamelipa DJ na hiyo pesa.
Mm.
And that is fine. There's nothing wrong because she sent that money, with our own obligation to the money. If she needed it back, she was given back the money. So maybe I know where the pain is coming from. That much I know. And I'm sorry, my heaven, for a rich person, this TikTok gift should not make you mad. And also just have boundaries. Don't speak on behalf of other people. And thirdly, I swear to God, I'd never want to go on a line rant na wewe mtu kama wewe. I don't have that time, by the way.
Lakini achi nikuulize, because anyway I'm just trying to remember vitu. Ile siku nyingine when Heaven alisema kuna birthday and I think I remember nikamwambia, "Hey, kwani birthday umeweka late aje hata watu hawajajipanga or anything?" Akaniambia watu wakuja ya hataki gift.
Hataki gift.
Nikamwambia hapana, kama hutaki gift aungeweka hii birthday kwa TikTok. Usiseme hutaki gift na umetu invite kwa birthday tukuje to support and everything, because I think message yake ilikuwa kind of that, si ndio?
Yeah, when she came to your platform, I remember that time when you were live, I even shared with her your live. Huh?
So I really don't understand because mimi nilimuuliza mpaka nikacheka nikamwambia, Mwa Heavens, unataka kusema hutaki gifts na nini na nini? Of course we all know birthday ni nini, guys. Hata sahii Edna ako na birthday.
Narua utakuja utingishe tu haga.
Na nini, guys, by the way, unajua Arwa, ona Arwa, unaweza kumbuka
Hakuna
Rukia ni
ukiniambiaje, because her birthday was like a week, she gave, alipana, ilikuwa like a week too. Alitoa post a week too.
Yeah, like a week notice.
Yes, it was like a week to her birthday. Unaona?
So mimi hata venye ati ulinishow nikakuuliza, na sasa mimi venye si gifter nitafanya nini? Nitaenda kwa birthday ya nani? Na mimi siku hizi hata sikuangi gifter.
So, when she sent me to you, I shared the live with you, with her when she was live. Nikaambia pana, just go and talk to her yourself. Unaona? Because hiyo kazi ya kunini ya kutumwa tumwa. And kwanza she said she didn't want gift. Why is she mad? Because mimi, I mean, my sister was like literally I'm mourning and therefore nikuje nisele like make it make sense manze. Una hiyo morale, una hiyo mood. So it shows you the kind of person she is, right? Even her talking that I had the strength to come and talk on TikTok but not go to a birthday. Did she expect me to go there and get Arab when I'm going through my pain? Like really?
Nashangaa.
Does it make sense?
Mimi hata nimeshangaa.
Na huko mali nilikuwa naenda kusimpa asema kwa kitanda kwani hawakuenda?
Ati did you beg her to come to your birthday? Ati ataleta messages of you begging her to go to come to your birthday auze sura.
Yes, nilimwambia just come and show sura. She didn't gift. I just told her yes, come yes. I told her. Aliniambia ko Kenya, nikamwambia understand.
Aha,
Kuja tu uuze sura. What is wrong with that?
haina shida. Ndio hivyo.
Yeah, mimi si hakuwa na matanga. Was she going through grieving or something? I told her and she came na kauza sura.
Edna, hebu nipandishe na hii simu yangu ingine. Wacha
Sema kama
Yeah.
sisi wadosi tuko na masimu mbili tatu.
message uonyeshe your birthday mpaka hizi messages za.
No, I told her, aliniambia unajua niko Kenya, nikamwambia don't worry, you can even come just briefly uuze tu sura because she likes to uza sura.
Yeah, but you were not begging. She's saying you're begging now.
Why would I beg her?
Mbona huyu mtu huyu
Why would I beg her surely? I told her just come, it doesn't matter, you know, you can just come uuze sura kiasi and then, you know, I know the time difference and then you can go. And I even told her I don't even have to gift and she didn't gift.
hapo sasa. By the way, amesema she sent you more than a lion.
Yeah. Where?
Hapo sasa.
Alituma lion wapi kwa match?
Baridi unanimaliza.
Alituma kwa, of course kwa birthday yangu, kwa match yangu she was the first one kupatiana lion on my and unajua pia she doesn't give lions, but on my birthday, on my match she gave a lion. I was even surprised. But I never asked her. I was even shocked. I didn't ask her. Sikumwambia nipatie. I appreciated. So if she had a birthday thing that I was going to take her lion back, when she came here I asked her, akaruka.
Maybe that's what she thought.
Unaona? Akajam, akaruka, nikamwambia my heaven, why did you go talking about me? Nimeheal me, I don't even talk about you to you about my grief, what I'm going through and all that. And I don't need anybody talking about me. Mimi I tell people, hata usikia mali nikitukanwa, wewe kaa hapo kunywa chai, don't ever need this. I don't need people talking for me myself. I'm not a weakling. Unaona? And I don't mind people talking about me. I'm okay. So the fact that you went huko kwa banners was about me, you'd have just said, I don't know about that. But the fact that she acknowledged that yeye ati ameheal. So saizi nasikia ati anasema ati nilikuwa nini?
Ati nilikuwa na nguvu ya kuja kurant TikTok, kuna sio kwa nguvu ya kwenda birthday yake. Her birthday was never my priority. That ranting was therapy to me. So in other words, so all this animosity is because of the birthday, because I didn't go up to the birthday. Because you see, she even kept telling me to tell you akona birthday. Nikamwambia, no, I'm mourning. Tell that Warwa. You see Arwa, you know is I don't know whether he has your WhatsApp, but he has your lives. He can inbox you and all that.
Inajirudia wild.
So, ladies and gentlemen, that's where all this pain is coming from.
Ah,
Inajirudia.
oh, sikuwa ninaangalia.
Messages.
Ni hizo za blogger.
Busy kupigia watu wasije. No, wow.
Niendelee. Ni wapi niendelee?
Okay, you sasa utaambia nini? Una
It's in a title, Mwaheaven Chats with Atikim.
Eh.
See them. Iko kwa hiyo Gossip and Drama Central. Na title iko huko juu inaonekana ka.
Utuwekee hiyo, utuwekee na video tuone hiyo msenge nyano.
Eh, ndio nataka kuweka na video ati Kim chats with Mwaheaven ako.
No, Mwaheaven Chats with.
Ni namba ngapi kutoka chini?
No, it's not that one. It's after that, the next one.
messages.
Iko na 83 sijui likes or what.
Okay, I get it. Iko na 83 ama 2 likes.
Messages.
Yeah, 2 likes, 83 views.
Okay. Nimeipata. Haya. Guys, jamani simunimalizie ka live goal. Ehe, tuendeleeni.
Hata WhatsApp tu tufikeni 50K.
Walilala. Jamani amkeni guys, I'm back, I'm back, I'm back, I'm back. Tuendeleeni, ehe. Hapo sasa ndio kuna juice.
No, wow. Okay, you sasa nitaambia nini? Unajua unaweza tu piga story bila
No, alikuwa amesema ngoja Margaret Thatcher alikuwa ameongea.
Ah, ngoja Mwaheaven, subiri, anza hiyo nyingine, nafikiri zimekuja different.
Thank you.
Anza hiyo nyingine.
No, ameanza hiyo hiyo yenye alikuwa amesema kuna mtu alikuwa busy kupigia watu
Ooh, level 31. Hey, hebu ni post. Guy, Masai Queen umelevel.
Wow. Congrats. Oh, congrats.
Congratulations. Hey,
Wow, hapa si kujua.
we, hiyo ni level ya wazito wewe.
Wewe mi si mzito, mi ni God bless me. Okay, sawa. Thank you.
Congratulations. Haya, zimebaki saba, nimalizieni haki hizo handouts guys, please. Zimebaki only seven. Seven only. Ya, hiyo ni mkoa 260 kamoja kamoja tukisonga nalo hapo sasa. Thank you Mama Ketifi.
asiende kwa birthday yake.
Hebu tuanze hapa.
Continue.
Niko busy kupigia watu wasije. No, wow. Okay, you sasa nitaambia nini? Unajua unaweza tu piga story bila
No, alikuwa amesema ngoja Margaret Thatcher alikuwa ameongea.
Ah, ngoja Mwaheaven, subiri, anza hiyo nyingine, nafikiri zimekuja different.
Itabidi tumesikiza juu chat zenyewe hazionekani, mnaona?
kuna hiyo ingine.
Anza hiyo nyingine.
No, ameanza hiyo hiyo yenye ameweka Menina.
Oh, ah, okay, sawa.
Ngojea.
Oh.
Alikuwa amesema kuna mtu alikuwa busy kupigia watu wasiende kwa birthday yake. Continue.
Okay.
Ndio nikasema no, wow.
Unaweza tu piga story bila kujua. Akakwambia baro chukua bita wacha ajibambe.
That is me. The green one is Rocho kwa bicha.
Wacha ajibambe.
The green one ni nani?
Eh?
Ndio nimesema.
Ni
Mwaheaven ndiye anataja Roch kwa chat.
Bado niko Kenya ya.
Hii usiarudishe hiyo screenshot. Wacha niwasomee mimi.
Haya, ndio.
Kuna mtu anamuuliza ati anauliza Mwaheaven, bado uko Kenya? Kesho unakuja kuuza sura kwa birthday ama? Najua you are busy though. Huyo ni ati anamuuliza. Mwaheaven akasema poa, yes, bado niko Kenya but busy. Sawa, I will try but can't promise, nikimaliza shughuli mapema nitakuja. Nani ati akamwambia hamna neno dada. Haya Mwaheaven, usijali. Oh, I guess hapa kulikuwa na call. Usijali, ni poa umeniambia cause nilisahau. I'll try my best nikuje. Time ni saa ngapi? Aya, ati akamjibu Misti na Shali wanakuja, so we pia Unaongeza urembo, nakwambia kungewa. She meant nakwambia kutawaka. But ni siri usiambie mtu. Alikuwa anamwambia Misti. Misti hata alionyesha sura kweli kwa hiyo birthday? Hata alienda hakuonyesha sura Misti. We mtu na mamake. Thank you Masai. Aya. Misti na Shali wanakuja, so wewe pia utaongeza urembo, nakwambia kutawaka, but ni siri usiambie mtu. Mwaive akamwambia nitakuja siti, si wajua we ni wangu tu. Poa, ikaisha hivyo. Haya, tuendeleeni sasa.
Bado uko Kenya? Kesho
Ah.
unakuja kuuza sura kwa birthday ama? Najua you are busy though. Ukamwambia poa. Yes, bado niko Kenya but busy. Si ndio? Si ndio hivyo?
Sawa. Yeah, but
Sawa. I will try but can't promise. Nikimaliza shughuli mapema nitakuja. Kwambia hamna neno dada. Kamwambia usijali, nipo umeniambia cause nilisahau. I will try my best nikuje. Time ni saa ngapi? But ni siri, usiambie mtu please. Kasema nitakuja sweetie, si wajua we ni wangu. Poa. Yeah. Inaishi hapo. Hapo chini sioni, but it's something to do with roach, something roach, I don't know. Hapo chini sioni vizuri.
chekesha kidogo.
Nicheke.
Sasa hii ni nini hapa ya kuchekesha? Mwaeven si anapenda kuforce. Sasa what is funny here? What is funny mtu aki Mwaeven. Kumbe she's this dumb. Ni nini funny hapa kwambia mtu kuja kwa birthday yangu na utaonyesha sura? Aya, so and so pia wanaonyesha na wewe pia ukionyesha urembo itajaa kwa screen. Kuna ubaya gani hapo kuambia mtu hivyo?
Alafu nani Kiki? Eh? Si ututetee hata si tufike 1K tufanane na wengine.
Hauna mdomo.
Sasa si platform ni yako. Usinilete alafu useme niliongea kwako.
Sasa kwa nini, kwani kuna platform ya timu yale ushaiomba gift ukakatazwa Glado?
Eh, siku ingine nilikanyangwa.
Na nani?
Ati sikuwa naomba kwa wenyewe. Nikadi naogopa.
Omba, omba, omba tafadhali. Hata ukitaka waombe Lion, omba. Hata M-Pesa ukitaka omba.
Aya, guys, naomba mnifikishe nini? Nataka 1K tupate za misheveve. Leo hakuna kazi, ni holiday.
Haya, nifikishieni Glado na Splash
Sasa tunatafuta za misheveve. Yeah.
na bibi ya pasta. Yes, bibi ya pasta, Glado, Kanga, Splash ndo wako 1K. Haya, tuendeleeni.
Oh,
Alikuwa anasema Roach sijui alikuwa ameambia watu wasiende birthday yake.
okay. Sasa mkitoka hapo mkaenda next. Okay, hapa wait, chana. Haya, hapo ndio sasa hiyo ingine inafuatilia. Sasa akakwambia something about Roach kupigia watu.
No, alisema naanza Mwaheaven wamwambia sasa nitaambia nani hapo juu, sasa nitaambia nani? Alafu yeye akamjibu Mwaheaven, huyo Roach ako busy kupigia watu wasije, nanielewa. Alafu Mwaheaven no, wow, ndo uendelee sasa.
Okay. Alafu akaambia Mwaheaven, unajua unaweza tu piga story bila kujua. Alafu Mwaheaven akamreply akamwambia Roach kwa roho bita wacha ajibambe. Roach kwa bita wacha ajibambe. Ah, alafu akakureply akasema cause amesema anataka iwe surprise.
No, mwanamke roho chafu. Ah, we na useme vizuri.
Chafu mwenye wivu. Siria anakuambia sasa. Na wewe ukamwambia no, mimi siongeangi na watu wa TikTok. Usijali, I will come for you but nitakutumia M-Pesa. Ah, akakureply hapo chini akakwambia hata sio lazima dada, you have supported me so many times before.
Hata hiyo presence, hata for a few minutes will count. Just solidarity. Najua uko project nyumbani, kwa hivyo hata usijali.
Aya, stop hapo.
Ala.
Kwa nini anasema siku yake ya birthday sikumpatia chochote? Imagine.
Onyesha kama ulimpa.
Why is she dashing me? Yes. Na nilimwambia nimtumie M-Pesa, anipatie namba nimtumie M-Pesa. Why is she saying Lion ilikuwa wakati wa ninio, of which hiyo time nikiwa Kenya
Hata mi sielewi Kanga. Huyu mama anaanika nini? But ni ukweli hakuna chenye ulituma saa hii Kanga. Let me tell you guys, kuna kitu moja. Uniambie Kiki naweza kupa M-Pesa, nikwambie hata usijali. If you really want to do it. Nakwambia hiyo ni lugha tu ya mtaani ile kukwambia hata usijisumbue. Sikwambii usitume, tuma tu if you really want to. Oh, mama ni mjinga, ndio maana amebeba ufala hivi akaenda kuwaste pesa yake ya Lion huko.
Sasa hata ni nini important hapa ya kutuambia hapa kwa live surely? Hii ni nini anaandika?
There is nothing funny.
Of issues. Ai.
Kwani how many times unaambianga mtu hata usijisumbue? Like it doesn't mean don't send. It means we tuma tu, lakini hata it's not a must. Ukitaka tuma. But if you really wanted to ungetuma. Ha? Eti alafu unatumia mtu wako UK M-Pesa honestly. Si utume tu nini? Gift. Huyu mama si alinunua Lion. Kwani kukuja Kenya inafanya unasota bibi ya tajiri? Unakosa hata baluni.
ningekuwa niko Swiss for sure ningemtumia zawadi, but I had more money in my M-Pesa. Nikamwambia anipatie namba. Why is she saying that sikumpelekea chochote? And me myself I requested her to send me the M-Pesa number so that I can send her anything. Alafu akanambia no, it's usijali, nimekusupport a lot.
Exactly.
Thank you so much for recognize that I supported you.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.